Yani kama ni mwekezaji kweli basi tu, yani sijui anatumia labda ubongo wa namna gani hata kufikiria tu kwamba hawa watu wanaishi namna gani. Mwajiri ananitaka kila siku niwepo kazini. Sasa naenda kazini vipi? Humo ndani kuna vitu hatarishi kibao, nina stress kibao. Hivi mniambie nitafanya kazi kwa mtindo gani? Afya na usalama ipo hapo? Hebu tutafakari kwa umakini. Afya na usalama ipo? Kama sijalipwa nafanya kazi kwa stress, usalama wangu uko wapi? Kuna mitambo. Nadaiwa shuleni. Sisi mwisho wa siku ni nini sasa? Natembea barabarani humo, mawazo kibao. Mwisho wa siku stress kibao, nagongwa, inaonekana ndio hivyo. Alikuwa mzembe sio na nini, hajafanya site na nini, lakini kumbe source ndio kama hivi. Jamani, yani hakuna cha pekee zaidi hapa. Ni mishahara NSSF. Na mimi nafikiri kama nilikuwa ni mpango wako kutudhulumu, ni afadhali tudhulumike mwisho hapa. Yani hapa ndio tudhulumike, afunge kiwanda aondoke. Aondoke. Yani ionekane sasa sisi wafanyakazi wa kiwanda hiki tumedhulumika. Tujue tu tumedhulumika miezi hiyo minne mitano tumedhulumika, afunge aondoke, na sisi tujue tu tunaishi. Kwa sababu kama kwa miezi yote tumeweza kusurvive, na tubakie tu na watoto wetu majumbani, tusisomeshe, tufe na njaa. Ieleweke tu hivyo. Yani hilo liwe wazi kabisa. Yani aondoke. Yani aondoke. Yani hicho mimi nasisitiza tuonekane tumedhulumika. Mheshimiwa, sisi labda inawezekana mimi itaonekana naongea binafsi binafsi, lakini mimi naamini wote tupo pamoja. Hiki ninachokizungumza, hatupo tayari. Hatupo tayari kuendelea kufanya kazi ambayo hatuoni faida yake. Na
Tumekusanyika hapa, unaona ukumbi wote unahitaji hela. Tunahitaji hela, tumefanya kazi, tumetumia nguvu zetu, umri unazidi kwenda, tunatumia nguvu zetu, wapi tunapata hela? Jamani, tuoneane huruma. Tumeitana hapa, tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya madai yetu. Tunalinda mali za mwajiri. Hakuna haja ya kuharibu mali ya mwajiri
Tulishamwandikia barua ya kumuomba aje azungumze na wafanyakazi, mpaka leo hawezi kuja. Anaogopa nini? Alivyokuja huyu Mkenya, shida toka ameingia ni shida, shida, shida. Kwa hiyo tuwaombe ni hayo machache.
Hapa tunachuma chai, chai inatoka inaenda inauzwa, hatuelewi hela inaenda wapi. Hatuwezi kusema sana kwa jambo ambalo wanasema serikali kwamba labda chai imeingia kwenye shida. Mimi nakataa kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa wanawake kanda ya Iringa. Tunaona wenzetu Unilever nao wako kwenye chai hivyo hivyo, lakini wamepata hadi bonus mara mbili mshahara, wako kwenye chai hii hii. Sasa hapo kidogo tunapata shida, tunaomba mtusaidie kwamba ni nini kinachoendelea. Unilever wamepata mara mbili bonus wakijipa heko kwa ajili ya chai hii. Kwa hiyo hatuamini kabisa kwamba ni tatizo la chai. Tunajua tu kwamba labda sisi tunapigwa. Mwenzetu akishachuma chai akienda huko hakuna anayejua hata chai inaenda wapi, pesa zile zinaenda wapi. Lakini tumekuwa watumwa, tunachuma chai, tunatengeneza, magari yanatoka, pesa hairudi kwetu.
Ndiye tuweze kupata hizi haki zetu. Mimi kama mtoto wa kike nipo hapa, nimetoka kwetu, nimekuja kutafuta maisha, lakini ninavyokuwa sipati mshahara kwa muda mwafaka, nitapata malazi, nitaenda kudanga huko ili nijikimu, lakini sikuwa hivyo. Naomba mama yetu hapo, mkuu wa wilaya, utusaidie sisi kama wanawake tutapata malazi. Nimekuja hapa ili nijitafutie kipato, lakini sitapata kipato, nitapata malazi. Asante.
kwa sababu ya kudai haki zao. Lakini sisi tupo hapa kudai haki yetu kwa amani. Tumekusanyika hapa, hujaona kitu chochote kile kilichoharibiwa. Tunaomba haki yetu itimiziwe. NSSF zetu kutokea 2019 mpaka 2024, mishahara yetu miezi mitano mpaka sasa hatujalipwa. Tunahitaji, sio wenyewe ni watu wazima, tuna familia zetu, tunahitaji kutunza familia zetu.
Wako kwa hali na mali. Mshahara wa mwezi wa pili uko na mtu hatujalipwa. Mshahara wa mwezi wa nne uko na mtu hatujalipwa. Mshahara Wa mwezi huu wa tano nao uko na mtu, wa mwezi wa sita uko na mtu, mishahara minne iko na mtu. Kwa kweli hii hali ni mbaya, tunaomba msaada wako utusaidie kwa hali na mali. Asante.
Amepewa mashamba mengi. Nikiangalia pale roho inaniuma kama Mtanzania kwamba ana mashamba mengi makubwa, lakini unaona kwamba ndio anaongoza kwa malalamiko. Nenda NSSF tatizo, nenda TRA tatizo. Hivi mkurugenzi ameweza kuwalipa nyinyi? Halmashauri tatizo, wananchi tatizo. Alafu leo namsikiza mhasibu anasema chai imepungua thamani. Ni chai ya DL tu. Sasa kama imepungua thamani, kwa nini DL asiondoke akaja mtu ambaye ataleta thamani? Sisi kama serikali hatuwezi kukubali. Nataka niwape taarifa. Mheshimiwa Bashe ambaye ni waziri anayesimamia sekta ya kilimo, tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu alituita kikao Dodoma. Akati anafungua ule mkutano alisema tu, leo ninajua nina issue na Njombe. Pale tulikuwepo nchi nzima, walimaji wa chai mpaka Tanga, lakini alianza na Njombe akasema huyu DL nimemchoka, waziri mwenyewe. Na akasema anafanya tathmini ili aweze kutoa maamuzi magumu kuhusu huyu mwekezaji. Huyu mwekezaji ameshatufika hapa. Na hili jambo kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka alishaanza kulishughulikia. Sisi kama wilaya hakuna taarifa ambayo tujapeleka huko juu kwa ajili ya huyu DL. Nataka niwaambie wananchi, ninaongea na mkuu wa mkoa aongee na wizara. Ndani ya siku 4 wizara hiyo imekuja hapa kutoa majibu, aidha tunasuka au tunanyoa. DL anaondoka kwa sababu wananchi wanataka jibu hili moja. Kama huyu mtu DL ameshindwa, atuachie viwanda vyetu, kwa sababu anapoleta migomo wafanyakazi wanakuwa wana stress kama mlivyosema, hamlipwi. Na sasa sio swala la miezi 4 tu,